In April 2019, thousands of people crowded the streets of Sudan's capital, Khartoum, to celebrate the ouster of longtime dictator Omar al-Bashir.
Mwezi Aprili mwaka 2019, maelfu ya watu walijaa katika mitaa ya mji mkuu wa Sudan, Khartoum, kusherehekea kuondolewa kwa dikteta wa muda mrefu Omar al-Bashir. Kulikuwa na matumaini makubwa kwamba nchi ilikuwa inaingia katika enzi mpya.
There was hope the country was entering a new era.
Waziri Mkuu wa serikali ya kiraia Abdallah Hamdok aliteuliwa kuongoza serikali ya mpito iliyoundwa na raia pamoja na wanajeshi.
The civilian Prime Minister Abdullah Hamdok was appointed to lead a transitional government made up of civilians and members of the military.
Lengo lilikuwa kujiandaa kwa uchaguzi na kuirudisha nchi hiyo kwenye demokrasia.
The goal was to prepare for an election and return the country to democracy.
Kufikia mwaka 2021, mipasuko iliibuka. Uchumi wa nchi hiyo ulikuwa katika hali mbaya sana.
But by 2021, cracks had emerged.
Mfumuko wa bei uliongezeka kwa asilimia 400 na uhaba wa mahitaji muhimu kama vile mkate.
The country's economy was in tatters, with inflation topping 400% and shortages of key items like bread.
Jeshi lilidhibiti sekta kubwa za uchumi zikiwemo mabenki, migodi na mashirika ya kilimo.
The military controlled large sectors of the economy, including banks, mines, and agricultural conglomerates.
Wanajeshi walikataa kuachia mamlaka. Hamdok na raia wengine walipojaribu kuanzisha mageuzi, uongozi wa kijeshi ulipinga.
The military refused to relinquish control.
Tarehe 25 Oktoba mwaka 2021, Hamdok aliwekwa kwenye kizuizi cha nyumbani na muda mfupi baadaye majenerali wawili walichukua mamlaka.
As Hamdok and other civilians tried to institute reforms, the military leadership resisted.
Mmoja wao ni Mohamed Hamdan Dagalo, maarufu kwa jina la Hemedti, aliyeongoza kikosi cha Rapid Support Forces, kikundi cha wanamgambo maarufu kwa ukatili wake.
On October 25, 2021, Hamdok was placed under house arrest, and soon thereafter, two generals took power.
Hemedti alipata umaarufu mwaka 2004 kama mkuu wa Janjaweed, wanamgambo wa kuogopewa ambao wengi wao ni wanaume wanaopanda farasi.
One of them, Mohammed Hamdan Dagalo, better known as Hemedti, commanded the Rapid Support Forces, a paramilitary group widely known for its brutality.
Waliongoza kampeni huko Darfur iliyosababisha vifo vya watu takriban 300,000 na kusababisha al-Bashir kufunguliwa mashtaka na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu dhidi ya Ubinadamu.
Hemedti rose to prominence in 2004 as the head of the Janjaweed, a feared militia made up largely of men on horseback.
Jenerali mwingine Abdel Fattah al-Burhan, ambaye alikuwa mkuu wa majeshi ya Sudan.
They led a campaign in Darfur that caused the deaths of an estimated 300,000 people and resulted in al-Bashir being indicted by the International Criminal Court for crimes against humanity.
Wanaume hao wawili waliingia katika makubaliano ya kugawana madaraka, lakini mpango huo uliingiliwa na mataifa tofauti ya kigeni. Al-Burhan alijenga uhusiano wa karibu mno na Misri, Hemedti akiomba msaada kutoka Russia na Umoja wa Falme za Kiarabu.
The other general, Abdel Fattah al-Burhan, was head of the Sudan Armed Forces.
Tarehe 15 Aprili mwaka 2023, mapigano yalizuka kati ya vikosi vya SAF na RSF.
It had entered into a tense power-sharing agreement that included support from different foreign powers.
Mapigano hayo yalianzia katika eneo jirani na makao makuu ya jeshi pamoja na uwanja wa ndege wa Khartoum, lakini hivi karibuni mapigano yalienea na kuyakumba maeneo mengine ya jiji hilo.
Al-Burhan built close ties with Egypt. Hemedti sought support from Russia and the United Arab Emirates. On April 15, 2023, fighting erupted between the SAF and the RSF.
SAF ilituma ndege za kivita kuipiga RSF ambao walijibu mashambulizi hayo.
Began near the army headquarters and the airport in Khartoum, but soon engulfed other parts of the city.
Takriban watu 528 wameuawa na wengine wapatao 4,600 kujeruhiwa, Wizara ya Afya nchini Sudan ilisema wiki iliyopita, ingawa idadi halisi ya watu waliofariki inadhaniwa kuwa ni kubwa zaidi.
The SAF used jets to bomb the RSF, who responded with anti-aircraft fire. At least 528 people have been killed and about 4,600 wounded, Sudan's health ministry said, though the real death toll is suspected to be higher.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ilisema siku ya Alhamis zaidi ya watu 128,000 wameondoka Sudan na wengine wapatao 900,000 wanatarajiwa kukimbilia nchi jirani katika wiki zijazo.
The UN Refugee Agency UNHCR said more than 128,000 people have left Sudan and about 900,000 are expected to flee to neighboring countries in the coming weeks.
Mapigano hayo yameenea katika maeneo mengine ya nchi ikiwa ni pamoja na eneo tete lililopo magharibi mwa Darfur.
The fighting has spread to other parts of the country, including the fragile western region of Darfur.
Wataalam walionya kwamba mapigano huko Darfur yanaweza kuzusha tena mzozo mbaya yalikuwepo mwanzoni mwa miaka ya 2000 ambayo yalijumuisha mauaji, ambapo Marekani inayetambua kuwa ni mauaji ya kimbari.
Experts warned that fighting in Darfur could reignite a deadly conflict from the early 2000s that included massacres that the U.S. recognized as genocide.
Wakati serikali za kigeni zikiwahamisha raia, usitishaji mapigano kati ya pande hizo mbili umekuwa ukivunjwa mara kwa mara.
As foreign governments evacuated citizens, the ceasefire between the two sides was repeatedly broken. The UN official coordinating relief efforts in the country, Abdou Dieng, warned that it is devolving into a full-blown catastrophe.
Afisa wa Umoja wa Mataifa anayeratibu juhudi za misaada nchini humo, Abdou Dieng, alionya Jumatatu kwamba vita hivyo vinaelekea kuwa janga kubwa.
The conflict in Sudan could have a significant impact on neighboring countries and cause regional instability.
Mzozo wa Sudan unaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa nchi jirani na kusababisha kukosekana kwa utulivu wa kikanda.
The influx of Sudanese refugees has put a strain on its neighbors' resources, particularly food, water, and shelter.
Ongezeko la wakimbizi kutoka Sudan linaleta changamoto za rasilimali kwa nchi majirani, hususan chakula, maji pamoja na malazi.